I feel already blessed. Hallelujah. You may have your blessed seat. God bless you in the name of Jesus. Unajua kuna saa unasikiaga ni kama Roho Mtakatifu anakupeleka direction nyingine. Hapa tungeshukuru tu Mungu na mimi hata ningemaliza hata singefundisha leo. I just feel like thanking God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I was listening to that song and nilikuwa na picture, I was just picturing vile ambavyo Mungu anatenda kwa maisha yetu kila itwapo leo. Na it is a miracle to be the way we are. Amen. Nikikuangalia hivi naona muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Unafanana baraka. Sikiona sawa wenye nawaambia wanafanana baraka. Hawajiamini kama wanafanana baraka. Unafanana baraka. You look blessed. Kama niseme na kizungu ndo ita sound deep. You look blessed. Amen. Wenye wanaambiwa wanafanana baraka hawana hata furaha ya watu wenye wamebarikiwa. Jamani. Naambia hiyo seriousness mnakuwaga nayo kwa hii kanisa mnafaa mpunguze. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes mnachangamka babati. Naambia tu wafanana baraka wanakwambia tu. Amen. Nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo, ni asubuhi ya baraka. Bwana ametupatia tena neema ya kuwa katika nyumba yake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kusimama madhabahu asubuhi ya leo. It is not by chance, but it is by the grace of God. Thank God because I am standing in the altar to speak the word of God for the first time in a new year. Amen. Mimi nimemaliza mwaka yangu iliisha on Friday, nikaanza mwaka ingine, na nashukuru Mungu nimeanza mwaka and this is, niko kwa madhabahu na ninahubiri. It is always a blessing every time I preach the gospel of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nazungumza on Friday nikaambia kina Pastor Gabi, nikimaliza a few days kama sijahubiri na feeling ni kama kuna kasoro kwa maisha yangu. Na feel tu kuna kitu, something is missing until I stand and speak. Na ukiingia kwa new calendar year of your life na the first thing umefanya ni kuhubiri neno la Mungu, it is a blessing. Bwana Yesu asifiwe. This is the best gift Mungu alinipatiaga na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hii. Amen. I want us to look into something really quickly. Already 17 minutes of my time is already gone, but I hope to be well in time. The book of Luke chapter 15 verse 11 to 32. The book of Luke, Luke chapter 15 from verse 11 to verse 32 ni a very long passage, but you will understand for today. Tuko kwa mafundisho, ingekuwa kwa mahubiri ningeipunguza, lakini kwa sababu ni kwa mafundisho, I just want us to read the entire passage from verse 11 to verse 32. Turn to your neighbor and tell them the love of God. Mwambie upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that Jesus was sitting and teaching, na wakati alikuwa anafundisha, pakawa na Wafarisayo na walimu wa sheria ambao walikuwa wananong'onezana wao kwa wao, na kwa manong'onezo yao walikuwa wanaulizana, huyu ni mtu wa aina gani ambaye anakaa na kumingle pamoja na wenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe. What manner of man is this that sits with sinners and mingles with sinners? Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says that Jesus begins to give a series of parables. Anaanza kupatiana mifano tofauti ambayo alikuwa anapeana hapo. Bwana Yesu asifiwe. The first one, he talks about mtu ambaye yuko na kondoo 100 lakini anakubali kuacha 99 ili aende akatafute mmoja aliyepotea. He then talks about mtu ambaye alikuwa na coins. Alafu hizo coins, moja hizo coins zikaanguka, akaingia ndani kwake, akafunga milango, akasafisha nyumba nzima ili kwamba atafute hiyo moja ambayo imepotea. Bwana Yesu asifiwe.
And then the last parable ambayo Yesu anapeana ndiyo hii ambayo tumesoma, ambayo sisi wote tunaijua, ni habari ya mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says that Jesus tells them an example of a father ambaye yuko na watoto wawili. Na hawa watoto wawili, Biblia inasema yule mdogo anakuja kwa baba yake anamwambia kwamba ninataka unipatie sehemu ya urithi wangu ili kwamba niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaangalia kulingana na sheria ama kulingana na usawa wa mambo, wakati ambapo mtu anaomba urithi, there is only one translation ambayo inapokelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Urithi wa mzazi inamaanisha kwamba ni mali ambayo mzazi ametumikia na ameitafuta kwa jasho yake na kwa nguvu yake. It is not necessarily the right of the child. I don't know if I'm speaking sense. Urithi ni mali ya mzazi ambayo sio necessarily haki ya mtoto. Lakini kwa sababu ya upendo wa mzazi anafanya nguvu yake ama anatia nguvu yake kutafuta mali kwa sababu ya familia yake ama watoto wake. Lakini wakati ambapo mtoto anakuja kwa mzazi anamwambia ninataka unipatie mali yangu ama nataka unipatie urithi wangu, it only has one translation. Inamaanisha to me I consider you dead. Kwangu tayari umekufa. Kwa sababu an inheritance is only given when one has passed on. Bwana Yesu asifiwe. It is only eligible wakati ambapo mzazi ameondoka, anaacha will, anasema mali yangu na vitu vyangu nitaachia huyu, na kingine nitaachia huyu, na kingine nitaachia huyu. Lakini wakati ambapo mzazi bado angali hai na mtoto anakuja anamwambia ninahitaji unipatie urithi wangu, inamaanisha kwamba kwa akili yangu na mawazo yangu already wewe nilishakuzika na ulishakufa. Kwa hivyo kwa sababu ulishakufa ninahitaji unipatie mali yangu ili kwamba tuachane. Bwana Yesu asifiwe. It shows the kind of heart ambayo huyu mtoto alikuwa nayo. Ni mtoto ambaye tayari alikuwa kwa nyumba ya baba yake, lakini akili yake haiko pamoja na baba yake. Unaweza kuwa uko na mtu lakini haimaanishi kwamba kukuwa na huyo mtu inamaanisha akili yake na mawazo yake mko nazo pamoja. Some people you can only have them physically, but emotionally, mentally, they are already away. They already left. Na huyu mtoto kwa mawazo yake na akili yake tayari alikuwa ashaondoka. So I only need to now leave you physically. Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na sheria za Kiebrania, kulingana na the laws of Moses, according to the laws ambazo Musa alipeana in the book of Deuteronomy chapter 21 verse 18 to 21, the Bible says, Pastor Gabi will read it in a minute, there is a kind of punishment ambayo inapatianwa kwa mtoto ambaye amekuwa kichwa ngumu ama amekuwa considered stubborn. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kitambo walikuwa wanaishi na sheria ngumu sana. Nisomee Deuteronomy 21. Listen to the law. Sheria inasema nini kwa mtoto kama huyu?
Deuteronomy 21
Deuteronomy 21, 18 to 21.
18-21, Biblia inasema hivi, verse 18. Mtu akiwa na mwana mkaidi,
Mtu akiwa na mwana mkaidi,
mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake
mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake,
wala sauti ya mama yake, nao wajapo mwadhibu
nao wajapo mwadhibu
hawasikizi
hawasikizi.
hawasikizi huyo mtoto.
Hawasikizi.
Ndipo babaye na mwana, na mamaye
Ndipo wazazi wake
na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake
wampeleke kwa wazee wa mji wake
katika lango la mahali pake,
katika lango la mahali pake,
Wawaambie wazee wa mji wake,
Washtaki kwa wazee.
huyu mwana wetu ni mkaidi,
Huyu mwana wetu ni mkaidi, ni mshupavu, hasikii sauti yetu,
ni mshupavu, hasikii sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi.
ni mwasherati, Tena ni mlevi.
Verse 21.
Ehe.
Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe.
Vijana, akisema waume inamaanisha vijana, fellow youths, wampige na mawe Afe.
afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa.
Ndivyo utakavyotoa uovu katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wasikia sheria zenye watu walikuwa wanaishi nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kichwa ngumu, tulishakushauri, hautaki kusikia, tulishakuambia, hautaki kusikia. Sheria ilikuwa moja. Biblia inasema wazazi wako wakuchukue, wakupeleke kwa wazee, wakushtaki kwa wazee. Wakisha kushtaki wanakuweka kwenye malango ya mji, alafu vijana wenzako wanachukua mawe wanakupiga mpaka ukufe. That was the law. Bwana Yesu asifiwe. So, wakati ambapo tunasoma habari ya mwana mpotevu, this is a kind of man that deserves such punishment according to the law. So baba hangefaa kumpatia urithi, instead angefaa kumpeleka kwa wazee wa mji ili kwamba apigwe mawe na afe. Bwana Yesu asifiwe. But because of the love of the Father, the Bible says, akachukua a portion of his inheritance akamkabidhi. Akamwambia nenda kwa amani. And the son left. Bwana Yesu asifiwe. The son represents so many people ambao tuko kwa Mungu lakini mawazo yetu yako duniani. There are so many people ambao utawapata wako ndani ya Ukristo lakini haja zao na matamanio yao ni kuwa kama watu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. How many times are we in the presence of God but our minds are not in God? Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tuko katika Mungu lakini matamanio yetu na haja zetu haziko kwa Mungu, ziko ulimwenguni. Na ndiyo maana we have turned the church into the world. Tumetoa ulimwengu nje, tumeuleta kanisani. Kwa sababu kuna wengi ambao tunataka kuishi na title ya wana wa Mungu, lakini mienendo yetu na tabia zetu haziko za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunaishi kanisani, we call ourselves the children of God, lakini matamanio yetu hayako kwa Mungu, yako ulimwenguni. Na ndio maana wengi wetu tunakuaga Wakristo siku ya ibada, lakini siku ambayo sio ya ibada Ukristo hautufanani. Bwana Yesu asifiwe. I was talking to someone the other day, alafu kwa harakati yetu tu ya kuongea akakutana na rafiki yake, alafu rafiki yake wakasalimiana, alafu akamwambia by the way this is Apostle Vee, he's a man of God. And then unajua kwa jokes unasikiaga vitu mingi. And then huyo mwenzake akamjibu akamwambia ati unatembeaga na mapasta. And then akamuuliza kwani siwezi tembea na mapasta? Akamwambia wewe kwani umeokoka? Na mimi najua huyo mtu ameokoka, lakini marafiki zake wanashangaa, wewe unaweza tembea na pasta kweli venye tunajuana mimi na wewe? Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu ambao tukitoka na wewe hapa twende kwenye unaishi, hawakujui kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ndo kivuruge wa kwanza, wewe ndo unatoleaga watu form, wewe ndo unauliza watu Friday tunaenda wapi? Nilikuwa naona messages wakati on Friday, unajua tuko kwa long holiday ya? Ilianza Friday, Pata wengine ni Wakristo lakini wanaulizana tukutane wapi, dropini location. Na hizo location sio za kesha, tusidanganyane. Sio za kwenda maombi. Bwana Yesu asifiwe. So kuna wengi ambao wako kwa Mungu. Wako kwa Mungu kwa sababu we only have the title. The title protects my integrity. It protects my identity. Lakini maisha yangu kibinafsi hayaambatani na Mungu at all. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi ambao tuko kanisani lakini mguu ingine iko kwa dunia. The church is so quiet. Mmenyamaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa Mungu lakini akili yetu na mawazo yetu haikwagi kwa Mungu. That is why tunakuja kanisani, unaweza pata session kama hii, we are teaching the word of God, lakini kutana na mtu on Wednesday muulize tulifunzwa nini on Sunday, they don't have a clue. Hakumbuki hata kitu yoyote yenye mlisema Sunday. Lakini muulize what is the hottest gossip in town right now, atakupatia ni nini inaendelea town. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu attention yetu haiko kwa Mungu. Attention yetu wengi iko duniani. Na ndio maana ni ngumu sana kwa maisha ya leo wa Kristo kuwavuta watu kuja kwa Yesu. Kwa sababu we all look the same. We all behave the same. Bwana Yesu asifiwe. We are only sanctified when we are in church. Lakini tukishatoka kanisani, sisi wote we are birds of the same feather. Bwana Yesu asifiwe. And that is why this young man alikuwa na matamanio sana ya kwenda duniani. Kwa sababu alikuwa anaona ni kama as long as I'm in the Father's house kuna vitu ambazo siko free kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Siko free kufanya kwa sababu niko bado kwa nyumba ya baba. Lakini nikitoka nitakuwa na freedom yangu yote. Wakati anapatiwa mali yake, hapatiwi mali kwa sababu anataka kwenda kuinvest. Hapatiwi mali ama haombi mali yake kwa sababu kuna kabiashara mahali anataka kwenda kuanzisha. Lakini Biblia inasema akatapanya mali yake na makahaba na kwenye sehemu za vileo, akatapanya mali yake. To mean that hata akiwa kwa nyumba ya baba, matamanio yake na haja yake kubwa ilikuwa hiyo maisha. Uende tu makanisani saa hizi, Mungu ashuke hapa aseme nimewapatia 3 hours, hata 12 ni mingi. Nimewapatia 3 hours, 1 hour ya kufanya kenye tu unajisikia, ndo utajua watu hawajaokoka. Yaani nimekupatia tu 1 hour, hakuna sheria, hakutakuwa na kuhesabiwa dhambi, fanya kenye unajisikia. Mtashangaa. Kama tu hapa hii time ya corona makanisa zilifungwa. Ukristo ilipotea na corona. Since corona, churches have never recovered. Ndio watu walianza kukua na awakenings. Nasikia watu wanaziita being woke. Ukienda kwa mtandao nakwambia I am woke. Alafu the awakening yenye iko is actually going against God, ndo what we are calling being awakened. Yaani watu walikuwa wamelala wameamka, sasa macho imefunguka. Yaani ni kama walikula tunda, sijui kama Eve alitokea wapi akapatia watu tunda ikawafungua macho kama kwa shamba ya Edeni, wakagundua wako uchi. So there is an awakening that is happening in our society right now. The people are leaving God kwa sababu they are woke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu so many people are in Christ but they don't even understand why they are in Christ in the first place. Na ndio maana haja zetu na matamanio yetu haiko kwa Mungu, lakini iko duniani. Unataka uexperience watu wakienda club kuna kuaga aje, unakutana na Mkristo anakuambia si ndanunua Del Monte. Unaenda club kutafuta nini?
Sindanua Del Monte bwana. Naenda tu kujibamba. So of all places za kujibamba, umeona na mtoto wa Mungu kabisa, Mkristo, umepiga luku yako safi, unasema unaenda out. Umeacha restaurant zote za maana, umeamua tu uende klabu, mahali pombe zinasaviwa, huyu anasukuma shisha huku, huyu anafanya sijui nini. Kuna siku tulienda event fulani na Jose tulitaisha. Tukasema kama ni hivi watu wanaishi. Tulienda event hatukuwa tunajua ni klabu. Unajua hatujui hata majina za maklabu. Tukajikuta mimi na huyu papa. Miaka za zamani huko. Tumeenda kuperform. Hiyo wakati bado nilikuwa mwimbaji. Tumeenda kuperform, tunasema hii gig sasa tunaenda kupiga. Sisi kwa program tuliamua ni saa ngapi? Saa 2. Kufika tukaambiwa program imebadilika inakuwa saa 5. Saa 5. Kaambia nyinyi tulieni tu hapa, mtajibamba. Sasa kwa harakati ya kutulia, Yesu wangu. Harakati ya kutulia, mambo ikabadilika. Nashangaa tu upepo inakusukuma hii pande. Yaani ilikuwa ni kama ushaona smoke machine. Unashangaa uko hii pande upepo inasukuma moshi, shwa. Hii pande nyingine moshi, fua. Sasa unajua kuna environments zingine you just don't feel comfortable. Nikaambia huyu bwana, I just feel I am in the wrong place. Sasa kuna mtu anataka hiyo mazingira. Wewe unasema mimi ni Mkristo nimeokoka, ndanunua Del Monte ama ndanunua Red Bull, lakini umeshinda huko unasukumiwa mamoshi, watu wanakuja wana dance pembeni yako. Siku hizi mwingine nilimwona amepostiwa mahali, alafu nikamwambia ndugu yangu una trend. Akaniambia haki hawa watu wa media, alafu na club siku hizi ziko na media. Mnajua hivyo? Wewe sisi tuko na media team hapa. Club siku hizi pia ziko na media team zao. Sasa unakuja kupata ile siku yenye uko unategemea ndo ulipigwa kapicha pa kakapostiwa Facebook, alafu kamewekwa mpaka jina ya club hapo chini kama watermark. Unashindwa utajitetea aje? Unaweza kuambia admin akitoa hii kitu inachoma. Inachoma, ulienda kutafuta nini kule kwanza in the first place? Nani alikutuma? Jamaa akaniambia ati hiyo klabu alichoma, mimi hata sijui hii picha ilipigwa saa ngapi. Alafu tena angle ya picha iko very suggestive. Namwambia na huyu dada, ananiambia mimi hata simjui. Alikuwa anapita, yani sasa cameraman alishika saa dada fulani na kanguo kafupi hivi, anapita pembeni. Sasa ukiangalia kwa picha unadhania wako pamoja. Unless ukuwe na ile macho ya kujua hii picha huyu alikuwa anapita. Lakini ukiangalia tu haraka haraka hivi, unaambia ndugu yangu, naona ulikuwa na kadada. Bwana Yesu asifiwe. Of all places za kwenda kuangalia mpira, unataka kwenda club uweze, oh, mimi naendaga tu club, naenda kuwatch ball. Hivyo ndo watu walianza. Sasa ni walevi wa cheo. Ushasikia mlevi na yuko na cheo? Juu ulikuwa kanisani, lakini matamanio yako kwenye unaona raha yako iko ni ulimwenguni. Kuna mfano pastor alikuwa anatupatiaga tukiwa wadogo, alikuwa anatuambiaga hivi: mtu mwenye amekaa chini na mwenye amesimama, mwenye possibility ya kuangusha mwenzake ni yule mwenye amekaa chini. Wewe mwenye umesimama ukisimama, mwenye amekaa chini akikuvuruta, kuanguka ni rahisi kushinda venye wewe mwenye umesimama unaweza simamisha huyu mwenye amekaa. Bwana Yesu asifiwe. So many times tunasema tunaenda places ambazo hazitufai sisi kwenda, tukifikiria tuko safe, lakini tunasahau possibility ya sisi kuanguka ni high. It is very high. Bwana Yesu asifiwe. By the time ukuja kukumbuka we ni mtoto wa Mungu, madhara ishafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana the book of Psalms chapter 1 verse 1 inasema nini? Hii inafaa kuwa kama memory verse kwa sisi wote. Psalms chapter 1 verse 1 inasema nini?
Psalms 1 says, heri mtu yule asiyekwenda kati Katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda. Biblia isemi ati ujaribu kutembea nao. Lakini Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda. Number 1, miguu yako isikutoe kwako, ikupeleke kwenye shauri la wasio haki. Number 2,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
wala hakusimama. So number 1, heri mtu yule asiyeenda. Hata wakikupigia simu wakwambie kuja tuochie ball huku, Bible inasema heri mtu yule asiye kwenda. Number 2, wala hakusimama.
Katika njia.
Number 3,
Number 3, hakuketi barazani pa wenye mizaha.
na wala hakuketi. Kuna watu wa klasi yangu ya Thursday nawaambiaga every word in the Bible has a meaning. There is a reason why the psalmist anatumia hizi dimensions tatu. Anasema the first dimension, juu kabla ukae ulienda. Kabla ukae ulisimama. Bwana Yesu asifiwe. Juu ukuje kuingia kwa temptation ya kukaa, ulikubali kwenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile unakutaga mtu anakwambia, oh, nilibeba mimba na bahati mbaya. Ushasikia mimba ya bahati mbaya? Ulibeba mimba bahati mbaya. Kwani ulikunywa na maji? Ulipigiwa simu, uka accept, ukapewa appointment, ukaenda, mkajikuta peke yenu, ukakubali, mkaanza some other activities, ukakubali, ukaambiwa oh, kuna joto, punguza hii sweta, ukakubali kupunguza sweta, mpaka sasa mnafika kwa vazi la mwisho linaanguka chini, bahati mbaya tu. Yaani bahati mbaya, na uliparticipate kwa kila stage na unasema bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nilivuta tu bangi bahati mbaya. Ulivuta bangi bahati mbaya? Ulijua hao marafiki zangu wanavutaga bangi, ukafatana nao. Ukamaliza kufatana nao, wakaanza kusokota, ulikuwa nao. Wakawasha, wakaulizana kibiriti, uko tu hapo. Wa kwanza akapiga, wanasemaga iende chain. Wa kwanza akapiga, wa pili akapiga, mpaka ikufikie tu bahati mbaya, ndugu yangu. Bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nililewa, ilikuwa bahati mbaya. Mwingine akakuja akaniambia mimi niliingiaga kwa ulevi tu na bahati mbaya. Kama unaingia kwa ulevi bahati mbaya aje? Uingie tu kwa ulevi bahati mbaya. Nakumbuka mimi when I was still in high school, most of my friends walikuwa wanakunywaga. Mnaenda mnakutana place hivi, wanakwambia oh, yani aje tokea. Ukitokea unaenda hivi, unakuja unapata ni mizinga zinatolewa. Nilikuwa nishaona tu hizo chupa zinatolewa hivi, natafuta reason ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta tu reason ya kutoka kwa sababu najua the more nakaa nao, the more utaanza kuwa influenced. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu yule asiye kwenda. So the first step is in the going. The second step is in the standing. Tukasimama nao mpaka ikafika mahali tukakaa tukaanza kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. So now this son, mawazo yake haiko tu kukaa kwa baba yake, mawazo yake iko ulimwenguni. And that's the problem most of us tuko nayo. Kuanzia Monday mpaka Sunday, wewe unajua nyimbo za Zuchu. Unajua aliulizana nini na Amanda? Hizo ndo unajua. Updates zote za Diamond unajua. Tukifika kanisani unasema waimbaji wanaimbaga wimbo zenye mimi sijui. Utazijua wapi?
Oh, church mkiimba praise, mbona udansigi? Ah, nyinyi mnaimbaga wimbo mimi hata sizijuagi. Utazijua siku gani ndugu yangu? Na update yako imejaa Diamond na Mbosso. Wewe unaishiwaga power tu wiki mzima. Mpaka jana ulikuwa unaishiwa power, unaishiwa power. Ukifika kanisani tukianza kuimba nyimbo ya sifa na maabudu unajiuliza huku ni wapi? Huku ni wapi? Hizi ni gani mnaimba? Dada, mbona uchezei Mungu? Kaambia, unajua nyinyi mnaimbaga wimbo mimi hata sijazoea, sizijui, najifundisha. Lakini tukikuuliza who is Amanda? Unasema Amanda. Hizo ndo unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwa Mungu, lakini tabia zetu, mawazo yetu, maisha yetu iko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ukuji kanisani? Ah, mimi sikuagi na nguo za church. Kama unajua una nguo za church, uko na nguo za wapi? Mimi nasema tu tuanzie hapo kwanza. Juu already ulishajiambia hauna nguo za church. Maana uko na nguo za mahali kwingine. So uko kwingine kwenye unaendaga ni wapi kwenye uko na manguo zake? Mpaka unasikia aibu unasema napenda niende church but nikiangalia manguo zangu sinaga nguo ya church. Maana uko na nguo ya wapi? So wewe umeokoka jina lakini unajua mahali maisha yako inakuaga. I don't know if I'm speaking sense. Bwana Yesu asifiwe. And that is why inakuwa ngumu sana hata uhubiri aje. Dunia inatupatia different informations. All of a sudden young people wanasema wako woke, but ukikuja kusikiliza wokeness yao is because they lack knowledge in the word of God. And the Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. The problem is that we lack truth and we think that the world ambayo haina kweli ndo inatupatia ukweli. Listen to what the Bible says. The book of John chapter 1 verse 12, as I finish. The book of John chapter 1 verse 12. This is to everyone mwenye anasema yuko woke because you're living God and you're living Christ, so you are woke because of the information zenye unakutana nazo huko nje. What does the Bible say about this? Yohana.
The book of John chapter 1 verse 12. Bible says, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale waliaminio jina lake,
ndio wale waliaminio jina lake. Continue.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Bali kwa Mungu. John chapter 8 verse 42. That is what I'm looking for. John chapter 8 verse 42.
The Bible says, verse 42 says this, Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi,
Kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi,
kwa maana nalitoka kwa Mungu,
kwa maana nalitoka kwa Mungu,
nami nimekuja,
nami nimekuja,
wala sikuja kwa nafsi yangu,
wala sikuja kwa nafsi yangu,
bali yeye ndiye aliyenituma.
bali yeye ndiye aliyenituma. 43.
43 Mbona hamjafahamu hayo ninayosemayo?
Mbona hamuyafahamu hayo niyasemayo?
Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Ni kwa sababu mumekataa kulisikiliza neno la Mungu. 43 anamalizia anasema nini?
44 Ninyi ni wa baba yenu
44, yes. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo
na tamaa za baba yenu ndizo mzitendazo.
mpendazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa maana kweli haiko ndani yake.
Asemapo uongo, Husema yaliyo yake mwenyewe,
Akisema uongo anasema mambo yake,
kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo, wa huo.
kwa sababu yeye ni muongo tena baba ya wote walio waongo. Bwana Yesu asifiwe. The opposite of this word is where the Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. When you understand the truth, then you understand reality. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi tuko kwa Mungu, lakini kenye tunasikilizaga ni uongo wa shetani. Na ndio maana tamaa zetu ziko katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. We are in Christ, tunasema sisi ni Wakristo, but do we know the truth about what God says about our lives? Je, tunajua kweli ya Mungu na neno lake kile ambacho kinasema juu ya maisha yetu? Ama masikio yetu iko nje kusikiliza ulimwengu unasema nini? Siku hizi everybody has been a student of TikTok na ChatGPT. We no longer read the Bible for the truth. Ukikuwa na ka question kako unaenda kuka Google. Bwana Yesu asifiwe. And that is where the wokeness is coming from. Yet Bible inasema shetani ni baba wa uongo. Hakuna kweli ambayo iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaelewa upendo wa Mungu, utajua kukaa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo utaelewa upendo wa Mungu, utajua kukaa mawazo yako, sio tu kukaa kwa Mungu kwa sababu nionekane niko kwa Mungu, lakini niko kwa Mungu kwa sababu ninapenda kukaa kwa Mungu. On Wednesday I was challenging people. Nikawaambia kwamba so many times we come into the house of God, but we do not come because we have the intentions to come to God. Wengi tunaingia kanisani lakini tunakuja because of convenience. Ninakuja kwa sababu leo siko free, siko busy. Ninakuja kwa sababu sina shughuli ya kufanya. Ninakuja kwa sababu nisipoingia kanisani kuna mtu ndakosana na yeye, ataniuliza mbona hukuingia kanisani, so nimeingia kanisani. But do we actually come to God kwa sababu I want to be in the presence of God? Je, nakuja kwa Mungu kwa sababu nina matamanio ya kuwa kwenye uwepo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Our lives do not change kwa sababu we do not have a relationship with God. We come for the sake of. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna Wakristo wengi lakini maisha yetu hayamfanani Mungu. Kwa sababu nakujaga tu kwa sababu it is any other day. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo unajiandaa, nikawaambia Biblia inasema kabla hujatoa sadaka yako jitayarishe, jiandae. Maana ya kujiandaa sio kujiandaa kusema nitatoa 500. I am preparing myself to go before the Lord. Soma Biblia yako before wana wa Israeli wakutane na Mungu Sinai. The Bible says Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wajiandae kabla wakutane na mimi. Kwa sababu yoyote atakayepanda kwenye huu mlima bila kujiandaa atakufa. Nikaambia watu kanisani sio lazima mtu akuje kukwambia nimekulaani, lakini kuna laana tunazichukuaga kwa sababu hatukujiandaa. Tulikuja tu kwa sababu tunafikiria ni kanyumba tu tunaweza ingia. Kifo ambayo tuna experience hii inaweza kuwa sio ya kimwili. But how many things do you think die in your life because you came before God without being ready? Sijui kama anazungumza na mtu. The same thing happens during wakati wa Joshua. Mungu anamwambia Musa, anamwambia Joshua, kabla wa watu sijazungumza nao, tell them to consecrate themselves 3 days. Siku tatu wajitenge, wajitakase. How ready were you before coming into the house of God?
The reason I am getting ready ni kwa sababu ninajua ninaenda kukutana na Mungu. Sijakuja kukutana na Pastor Esther. Sijakuja kukutana na Pastor Gabi. Sijakuja kukutana na mchumba wangu. I am going to meet with God, a holy God, a God that created the heavens and the earth. That is who I am meeting. Wakati unajitayarisha kukutana na bosi wa kampuni, utavaa vizuri, utajiandaa, utatengeneza points zako, utasema nikifika mbele yake nitajipresent hivi. How do you get ready before coming into the presence of God? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengi wanasemaga nimekuwa church miaka mingi na hakuna kitu imebadilika. The issue is not God. The issue is we come kwa sababu it is any other place. Ndio maana wiki mzima tutakuwa duniani. On Sunday morning is when we put on the cloth of a Christian. And then we come to God. Tunafananishwa na huyu kijana ambaye alikuwa kwa nyumba ya baba yake, lakini mawazo yake na matamanio yake yalikuwaga duniani kila siku. Kafika mahali akamwambia babake, nipatie mali yangu bwana, nikakue free, nika experience kenye nataka ku experience. Lakini duniani faida yake ni upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Duniani faida yake ni kupotea. Kaa kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu ndo kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ndo kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. I will continue with this on Sunday on the love of God. Leo nilikuwa nagusia tu the Son. Tutaenda kwa the second son na tuende kwa the Father so that we understand what the love of God actually means. Mungu awabariki. Amen.